Shukran Muoki. Huku Kenya ikijitayarisha kuandaa mashindano ya mpira wa wavu kwa walemavu barani Afrika kuanzia tarehe mosi hadi 10 mwezi ujao, timu ya taifa za wanawake kwa wanaume zimeripoti rasmi kwenye kambi ya mazoezi uwanjani Kasarani. Timu hizo zimeelezea matumaini ya kuandikisha matokeo bora mbele ya mashabiki wa nyumbani na kujikatia tiketi ya kushiriki kwenye mashindano ya dunia yatakayoandaliwa nchini Marekani mwezi Oktoba.
Timu ya Kenya itakayoshiriki kwenye mashindano ya bara Afrika ya mpira wa wavu kwa walemavu imeelezea matumaini yake ya kuandikisha matokeo bora mbele ya mashabiki wa nyumbani baada ya kuripoti rasmi kwenye kambi ya mazoezi uwanjani Kasarani. Timu ya wanaume chini ya kufunzi wa kocha wa chuo kikuu cha Afrika Nazarene Julius Ouma iko tayari kuonyesha weledi wake baada ya kujumuisha wachezaji mahiri akiwamo James Mangerere.
The players are my message to them that whenever we are going to face the opponent, if they apply that skill I give them, well, I think we'll sail through even the opponent, our tough opponent, that is Egypt. We are going to beat them.
So far mazoezi yako vizuri, tunaendelea kujikaza, tunajaribu, makocha wanajaribu kurekebisha mahali ambapo tulikuwa na makosa mwaka uliopita, kuangalia kwamba timu ambazo zile tutakazopambana nazo tuna uwezo wa kupambana nazo vilivyo.
Timu ya wanawake pia iko tayari kuonyesha mchezo wa kuvutia. Mashindano hayo yatatumiwa ya kufuzu kwa mashindano ya dunia yatakayoandaliwa mwezi Oktoba nchini Marekani, huku timu zitakazomaliza kwenye nafasi ya kwanza na pili zikifuzu. Frederick Muoki, Darubini Michezo.